Jackie, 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 Jackie.
Ūng'wana ūyū lūlū wiza kūnibūja nina, lakini ūlū nakang'wīla mambo ayo galī dūhū, īyo nibeja īyo, ūbona yūkwīla gete lūlū hangī. Naleke dūhū ūkūng'wīla kwanza, ūlū nalang'wīle nakūkūmbūla yīngī. Hūna lūlū galīho mambo madito agenayo nakabeja aho atalīho ūnina. Sasa lūlū welelo nīlisamva nishambīlījage. Nīyo lūlū nakīte ginehe, nguno īliswala īlī idito no. Ūng'wana ūyū ūlīlīla nina akūlembalembagwa na twana twiye kūlwinzī, nane ang'wīle īyo nibeja īyo alīnina, kūnū nenha būlūgū gete lūlū. Biya, biya we, biya kwanza mpaka nidete. Yene lūlū welelo kwambīlīja, lakini ūlū nakang'wīla ūnigwa nakūnigwīla ūntale gete lūlū. Naleke ūmhayo ūyū, naleke. Biya ganūgema ūkūng'wīla, nalang'wīla yūbiza ginehe aha mpīndū aho, mbūnū nenha nahula mamoto, ganūgemaga ūmhayo ūyū. Alū wei akūsekagwa na twana twiye ūko na wiza ogalaga īgikuba. Kanang'hwe asigage hanhū hidete lūlū. Naleke, nīyo naleke ūmhayo ūyū. Iki lūlū tse nahule mamoto.
Sadima.
Tūlīho, tūlīho Mabula.
Sha makanza.
Tūlīho shawiza.
Ūlīho? Ūlīho namhala ng'wichane.
Igashaga.
Gete wabizile ūyombi yene?
Igasha nakuwīle.
Nigashe. Wabizile ūyombi yene gete.
Oi. Kwa mawazo.
Mawazo?
Amo kunigunanha ūbebe. Ng'wanikī ūjeni omalile chuo kikuu.
Sawa sawa.
Aho wamala chuo kikuu, wize lūlū twakubeja milīmo aha twalūtumamaga. Nitulwe lūlū īlūshikū lene. Wiza kūnibūja.
Kūkūbūja kī?
Nolekeja ūmayū one kwīnga ha būdo mpaka nakamala shule naja chuo kikuu. Ūbebe nūkūniwīla ūmayu biya.
Sawa sawa.
Mpaka nose akayūlīla na kūlīla, nūng'wīla bebe, humūlaga, nakūkūwīla dūhū.
Unajua nini Amina? Mimi nimefurahi sana kusikia kwamba unanipenda.
Nasema ukweli? Mimi nakupenda ukweli.
Yaani, nakuahidi mimi nitakuwa na wewe milele.
Nasema ukweli? Nakupenda pia babangu Jaki, nakupenda. Eti Jaki, toka umekuja hapa kijijini, haujakutana na mwanamke yoyote?
Yaani, mi toka nimefika hapa kijijini sijakutana na mwanamke yoyote.
Unasema ukweli?
Ndio nimekutana na wewe.
Kweli?
Kweli.
Unanipenda?
Kwa hakika nakupenda.
Mimi nakupenda bana, usije ukaniacha. Hata kama ukikutana na mwanamke mwingine, yaani usinisahau.
Kweli?
Au wewe huoni kama tunaendana jamani? Si unanipenda?
Ulijuaje? Ulijuaje kuwa tunaendana?
Niahidi.
Uhakika mimi.
Kweli tena? Sema hivi, haki ya Mungu. Apia.
Mpaka kusema hivyo.
Sema.
Haya, haki ya Mungu.
Unanipenda?
Nakupenda.
Nakupenda pia. Niambie neno zuri zuri, yaani la mwisho zuri.
Niambie sita. Basi mimi nikwambie. Nataka tukwambie mimi nakupenda. Unajua nakupenda? Yaani nakupenda. Tena zaidi ya neno nakupenda. Kweli tena. Mimi nakupenda.
Uhakika? Hata mimi pia nakupenda.
Nikuchumu. Nikuchumu wapi? Hapa, hapa, hapa au wapi?
Ah, popote tu utakapojisikia.
Nikuchumu. Ah, kaa utulie, nakuchumu. Tulia, nuna, usicheke. Sasa niangalie huko nitizame au unaona hiyo? Aya, niangalie nikuchumu. Nikuchumu. Mbona wewe ufanye ushirikiano? Aya, nakuchumu.
Sasa umeniambia nikuangalie.
Ah, sogea nikuchumu.
Haya, nichumu.
Ehe.
Kwa hiyo wangu hiki ko wiza kulilaga nang'wile nina. Ya lulu. Amo
Natumonaga buli.
Tulungalunge pole pole nguno lulu.
Sawa.
Ishilaka sikucha na luyaga.
Sawa.
Mumasaka umu galimo
mamihayo mingi, matu mingi.
Sasa lulu. Nishauri yanko uyu mhayo.
Webe uliganika ginehe?
Unene? Naleka ukung'wila.
Leka ukung'wila.
Nangi nang'wile du.
Nakuwile lulu Sadima nsumba ng'wichane.
Mabula.
Uli nsumba ng'wichane gete wa shiku ningi. Naloaga nakuwile giki.
Niwila du.
Utizaga ugema tange ukung'wila. Gulekage tange.
Guleke.
Gulekage gete nsumba ng'wichane ulu ukanigwaga. Twitogilwe, twitogilwe du. Ne dududu.
Ampu umona buyegele ubusumba, twidimaga nu busumba. Tukinhaga shanda sha buza no.
Udalaga.
Nigwa chaga chaga.
Sulaga ko.
Duhu. Sasa lulu. Alunu, baadaye nayo uliza gene ulu nuleka ukung'wila.
Giki.
Itizosanuka.
Unene lulu nalukuwilaga giki. Gulekage lulu.
Naguleke.
Tange, gulekage tange.
Nakogosha. Unung'wila nukumbula mihayo.
Humulaga tange tukukumbula na yingi.
Une nigwaga.
Onigwaga?
Nakugwaga.
Gyasilaga lulu.
Sasa lulu. Nilekelage nene lulu.
Nakulekele bebe. Nene nane iki ntakijaga ha ng'wako. Tukuja tukwilungalungaga.
Imihayo yeniyo. Tanize twilungalungile kung'wako twishekanye.
Ah, twishekanye
ewe, nangho lulu, degelekaga. Nangho iki nakuwilaga.
Niwe ilidakilwa.
Uje ukupegeshenyaga.
Niwe ilidakilwa giki. Tutizukulungalungila aha.
Angu.
Asante, nafurahi, najisikia raha.
Uhakika?
Yaani najiona ni mtu wa bahati sana duniani.
Hata mimi.
Najisikia, yaani najisikia furaha. Yaani wewe usijua mimi ninavyojisikia furaha. Lakini kama unaniongopea Jackie, yaani Mungu atakulaani. Ukweli.
Mimi sijawahi kukuongopea.
Aya, babangu, acha mimi niende. Sindikize. Nisindikize mimi nyumbani. Si ndio? Au kuna kingine? Mbona kama upo comfortable hivi? Au amini?
Igwaga chacha. Nakaguzona, zonaga nuwe.
Nduhu. Ojaga bene angu ba mjini nibo babajile kusoma bene basomi.
Bana banyabiye.
Bene bali kubasomi bichabo.
Tupangage muda lulu.
Nahene.
Nanali lulu.
Nulu ntondo.
Ntondo masagita aya.
Ntondo masagita aya, kwibona.
Nazunyaga.
Ozunyaga?
Nuntwe gogapanuka. Gogolikije ti.
Pole sana. Pole sana.
Nang'wile ni nahwali.
Igiki lulu nsumba ng'wichane. Na nakubitila nko tuje nko tukalambe tuponya.
Maponya. Niyo lulu olibakila uko lilalilile. Olondilaga. Nyutahega kali nto.
Ibebe.
Bukutinwa ntobo.
Bukutinwa ntobo? Tubuke.
Tubukage.
Tubuka. Tubukage.
Koi.
Koi. Tukuja tukwilomela kalulu. Abya henaho kwilomelela hangu tubela. Nduhu, jage duhu.
Jage.
Tumekutana tena, unaenda eh?
Naenda kisimani.
Kisimani. Ah, hivi twende huko. Eti.
Hamna kabisa, watu watatuona.
Ah, hamna. Twende huko.
Hamna bana.
Tena wewe ndio.
Hamna. Si watu, si unajua watu wa kijijini.
Twende. Twende. Ona, ngoja.
Yaani sasa haka ndio ka kisima ketu.
Mbona kakisima kadogo hivi?
Ndio haka kabisa, yani katatunywesha kijiji kizima kabisa hapa.
Hapa hivi.
Tunadaa kabisa wote. Unanidahera?
Ngoja nikuchote. Hivi kazi sisi tushagafanya hizi.
Wewe.
Hizi kazi tushagafanya mpaka chota.
Kumbe nako kwenu mnadahaga minzi.
Hamna, ni ujuaji tu wa kwangu.
Kumbe. Unakaa kichwa kazuri. Ndio mnanyoaga hivi kwenu mamujeni.
Ah, hizo ni vitu vya kawaida tu. Unapenda nilivyonyoa?
Yaani umenyoa vizuri. Wakosha. Hangole nukia. Nyanda awira kataho nukia. Nkaye. Nukia. Akote sila. Kende saha dosomba.
Hmm?
Dosilati dosomba. Dire helele simu.
Simu, unataka simu?
Kila kitu kike.
Nitakuletea ya kwako. Unataka kuiangalia ya kwangu?
Lini sasa unaniletea?
Eh? Nitakuja nikuletee ya kwako. Nikija kule kwenda kijijini nitakuletea.
Unaletea kama ile kabisa.
Kama hiyo.
Vizuri. Sasa hapo ndio nafanyaje sasa?
Hapa. Hapa huyu hapa kanitumia SMS na mjibu.
Kama ndio najibaga hivyo?
Huyu hapa.
Wewe, wakosha. Seregetea roho mulimu.
Tutakuja tuangalie tu na video. Sawa.
Ngoja nilinge nikate. Ndekele wapi?
Eh. Haya, twende.
Ah, wewe mzee Sadima.
Elisha.
Eminza nkoye.
Mhola baba.
Nemha.
Muli chiza Elisha?
Ule chizo.
Mhola.
Mambo galeje gino?
Nyanda one ndi mhola.
Nakubona wenga kushamba nkoye.
Ninga kwishamba.
Wenga kutuma matuma mashukuru.
Nalukemagemaga lūlū, ndīnakagese kakanzwangije īhaha nalīnakagehyaga.
Ah. Maya nashiki hado ah.
Bebe si Elisha, alishoka hado.
Naam. Bilage na mholoni.
Bebe, ūnyanda ūyū ūmo nabonaga bing'we aho ohali?
Unyanda mwene.
Ohei.
Mwana omami lulu alikaga mjini huko. Kwa hiyo wizile gete kutugisha.
Wizile kwikala nang'hwe kūmugisha.
Kutugisha tu.
Elisha.
Naam.
Ndela nkoye.
Ndela tata.
Minza.
Mago.
Ndimhala.
Ndimhala.
Chiza.
Chiza cha mashiku.
Mhola duhu nulu bebe?
Mhala du nkoye.
Kukaya lulu.
Mhala du.
Angu. Duliho?
Sawa beja.
Baba sha makanza.
Shawiza ng'waniki, ūlī mhola?
Mhola duhu baba. Duliho Elisha lulu kaya.
Sawa beja.
Ayinga lūlū. Nyanda ng'wenuyo sawa, īkī nyanda h'ichene.
Sawa.
Ayo lūlū, ng'wīlaga abadilishe itabia.
Ulu alendelele ni tabia iyo nakūmonaga nebe īyo, akūjimīla nīyo mutūmona.
Hangi?
Ng'wīlage dūhū ūkang'wīle nīgīko, abadilishe ītabia.
Nene namhala neke nakolaga mulīnibona. Nahishe tabia yane ng'wimane, ulu yabubi, ulu yawiza. Weyi wizile nahishe gana ng'wezi gumwe haha. Mondeba na tabia yabubi natinamona nene nili ginehe, ililo nene. Kyoninhage mbate yeye. Nakushishe taarifa duhu
ishida. Ng'wīlage nīgīko. Mihayo ningī natī nayo.
Sawa, namhala one.
Sawa lūūlū.
Haya.
Kevi. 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 Njoo mwanangu. Vipi mwanangu?
Jofu.
Niambie.
Karibu bwana.
Safi. Vipi?
Ah, safi. Niambie.
Nimekupitia saa twende kule kwa mzee.
Nilikuwa nimesahau.
Naona sasa.
Jamaa, nilikuwa nimesahau. Unajua kichwa changu kina vitu vingi.
Pole sana, najua. Najua.
Nilikuwa nimesahau rafiki yangu.
Pole sana.
Vipi lakini?
Safi. Kwa tunaelekea sasa.
Hebu ngoja. Hanifa. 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 Hanifa.
Abe. Karibu.
Vipi? Bado ulikuwa umelala? Sasa umeamkaje?
Nimeamka salama.
Sawa. Mama ameamkaje au bado amelala?
Amelala, nimesikia vibaya.
Bado hali yake?
Bado ana hali mbaya.
Ah, basi sawa. Akiamka hakikisha unamwekea maji ya kuoga, sawa?
Sawa.
Akishamaliza kuoga, si dawa zake zile ambazo ulimchemshia bado zipo? Hakikisha unampatia, sawa?
Haya.
Mimi ngoja nifike kwenye mihangaiko yangu. Nitarejea hapa muda sio mrefu, sawa?
Kaka, karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Jambo.
Kwema?
Kwema.
Mama anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Pole sana.
Asante.
Twende mwanangu.
Sawa. Sasa fanya hivyo, usitoke ukamwacha mama peke yake.
Sawa.
Nakujua wewe tabia yako ya kutembea tembea.
Mimi nipo.
Nikute haupo sasa.
Nipo.
Sawa, kwa sana.
Sawa.
Nikuletee nini? Maana napita senta nikiwa narudi.
Mimi niletee chochote.
Basi sawa mdogo wangu.
Haya.
Twende. Ah, blaza. Blaza, vipi? Poa, blaza. Mtaalamu, unaweza ukaniambia huyo mzee anaitwa nani? Kwa sababu ninapoenda kule simfahamu. Na pia ni kwa nini waliamua kutengana mpaka baba akaamua kwenda kuishi mbali hivyo, au mama akaamua kubaki na sisi huku? Unaweza ukaniambia mtaalamu?
Nataka ujue.
Ndio mtaalamu.
Kuna siri kubwa sana hapo katikati kijana. Una moyo wa kuilinda hiyo siri nikikwambia.
Ndiyo mtaalamu, naweza nikailinda na kuahidi.
Wewe una moyo?
Mtaalamu, kutokana kwamba mama yangu amenificha kwa muda mrefu na kila nikiongea kuhusu baba, mama anaugua. Kwa hiyo naweza nikailinda. Niambie tu, niko tayari.
Wewe kijana, na imani hunijui, sikujui.
Hata mimi mzee sikujui.
Sasa nakupa onyo. Nakuonya achana na binti yangu.
Binti yako yupi?
Binti yangu Jeni.
No.
Umesikia? Ha?
Sasa mzee.
Uleseka.
Sasa yule
Nakuonya achana na binti yangu.
sasa nitaachanaje na mtoto mzuri hivyo jamani?
Leka gomwanike mwenuyo. Biasi.
Sasa mtoto mzuri hivyo naachanaje naye? Unaniambia niachane naye.
Nakuonya, nakupa onyo. Acha ile dharau. Kwagalo.
He? Sasa mtoto mzuri kama yule naachanaje naye?
Achana naye, lekanaga nang'hwe.
Hapo wewe ndo mzazi wake Jeni.
Ulena tuja hayiduka lyane.
Wewe ndo mzazi wake Jeni?
Umo umaligija kukuhaya.
Ah, wewe unawezaje kuzaa mtoto mzuri kama yule?
Nisikilize kijana. Baba yako na mama yako walikuwa wanapendana sana sana. Walikuwa wanapendana sana sana.
Ndiyo mtaalamu.
Ila shida ilipokuja, baba yako ni mchawi. Unajua maana ya mchawi?
Mtaalamu, mchawi? Kivipi yani?
Mshirikina.
Mtaalamu, hiyo inawezekanaje lakini?
Usiniulize inawezekanaje.
Basi sawa. Kwa hiyo ikawaje mtaalamu?
Ni hivi. Babako, mamako alikuwa mimba ya mdogo wako.
Ndiyo.
Sasa babako alikuwa ameambiwa na wachawi atoe kafara ya mwanamke anayejifungua. Unasikia kijana?
Nasikia mtaalamu, nasikia.
Sasa kipindi anaongea na mizimu yake kwenye chumba chake cha siri.
Ulena dharau hayiduka lyane. Tukubona nahene.
Ndiyo mtaalamu.
Mama yako alipomsikia aliambiwa kwamba kipindi anajifungua huyo mwanamke tunataka damu zake pamoja na yeye. Una siku nyingi sana. Aliposikia hivyo alitoroka akatoroka na wewe akiwa mimba na mdogo wako. Toroka akiwa mimba.
Ndiyo mtaalamu.
Ndio akaja kijiji cha Mkula kutoka Matongo, akaja hadi kijiji cha Mkula. Awali nyie mlikuwa mnaishi Matongo.
Basi sawa mtaalamu. Bila shaka mpaka hapo nimeshapata sababu ni kwa nini mama hataki kuniambia ukweli. Mimi niseme tu kwamba niambie jina nitakapofika huko, kwa sababu nahisi mzee kwa yote atakuwa ameshajuta. Ana hamu sana ya kuishi na familia yake. Naomba tu nijue mzee wangu alipo ili nikamtafute niwarudishe pamoja wazazi wangu.
Nataka ujue yote au nikomezee hapo?
Mtaalamu, mimi na imani mpaka hapo inatosha. Kwa sababu niombe tu hivyo mtaalamu. Nifahamishe kwamba nitampataje, nipe mwongozo mzima ili niweze kujua na wewe ndugu yangu wa hakika aliyoko huko.
Naomba nyumbani.
Mzima.
Niambie.
Safi. Karibu ndani.
Asante, utakutoa mahindi.
Karibu ndani basi.
Nakumisi.
Na mimi pia. Karibu ndani.
Asante, ngoja nikusaidie. Mimi siingii ndani.
Ngoja nikupe kiti sasa.
Aya.
Uende.
Ndio.
Ukifika hicho kijiji, uulize mzee anatambulika kwa maarufu kwa jina la Baba Jedu au mzee wa maajabu.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Naweza mkaenda.
Sawa, nimekuelewa.
Wake up! Wake up! Wake up!
Asante. Nakuona.
Bana, sikutegemea kwamba utarudi kwa ajili yangu bana.
Nini tena? Sio mimi nakupenda Elisha.
Nimeamini jamani kwamba unanipenda.
Toka nilipokuwa mjini mimi kwa akili yangu ilikuwa nakuwaza tu wewe. Sijawahi kuwaza chochote kingine.
Kweli kabisa.
Kweli tena.
Jamani.
Kweli niambie mipango yetu imekaa.
Sasa unajua mimi ambacho nategemea ni kilimo. Sasa tusubirie mavuno mwezi wa 7 upamba ili niete mahali kwenu.
Kweli unanioa? Elisha kweli? Tafurahi mama wangu atafurahi.
Mtu nafanya harusi. Si unajua harusi za vijijini ni tamu.
Kweli? Hujawahi. Ushawahi kuona?
Jamani, si unajua bana.
Iwe naye hapo ndo wewe na jamani.
Ila wewe.
Sasa nakupenda.
Unanipenda?
Nakupenda. Hebu kaa vizuri basi.
Nakupenda.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako tena afu kaa bana, kaa vizuri.
Haya.
Ni lini mwezi wa ngapi unasema mwezi wa 7?
Mwezi wa 7 mavuno.
Unanichumbia?
Nakuja kwenu. Naleta nanilio.
Kwa hakika. Kwani wewe hapa kijijini hamna mwanamke yule amesema mahusiano mchini mimi sipo.
Jamani, si unanijua kabisa jamani.
Ukweli?
Jamani, si unanijua najifunza kwa ajili yako.
Elisha.
Ila wewe jamani.
Elisha, mimi usinichekeshe, weka basi. Nataka tu nikushike, nikushike. Hivi wewe ukiwa unalala weke mbu, mbona umeshapata vipele vipele? Sogea nikuonyeshe. Elisha. Sikiza, njoo sasa nikwambie. Unajua nini? Mimi siku ukinioa, nitakupikia vizuri. Nitakuwa nakufulia nguo.
Kweli? Kweli?
Nitakuzalia watoto hawa wawili mapacha.
Wow.
Unapenda?
Sasa nataka jamani tufanye kitu kimoja.
Kitu gani?
Yaani naona muda tu jamani unachelewa.
Kitu gani?
Yaani mimi naona mtu umechelewa.
Kitu gani?
Yaani ungekuwa umebaki hata siku 5 mbele za kuvuna upamba wangu. Nimelima heka hizo.
Eka 5 zote. Ehe, unataka nini niambie?
Nataka zingine natoa mahali. Zingine zinachobaki. Fungua ka biashara, si unajua.
Sawa. Usijali hayo yote najua yatatokea.
Ila sasa nahofia kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Umeenda mjini huko, umekaa miaka 3. Hujapata kabisa lingine huko.
Ah, mna Elisha, mimi nimekuja kwa ajili yako huku.
Kweli?
Mimi ningekuwa nishapata kule mjini, mimi ningekuwa kule mpaka sasa hivi. Ndio maana nimekuja kwa ajili yako wewe chibaba wangu. Kwani huniamini? Nakupenda. Nakupenda sana Elisha. Basi fanya hivi. Naomba basi niage mimi nirudi nyumbani. Maana nimetoka nyumbani. Sijafanya kazi.
Haya, unaweza ukaenda.
Asimama. Sasa
Asagala. Asagala. Jackie. Jackie. Hey, naleba na nalelota.
Janifa. Kinango.
Angona nkwela nagoelaga.
Oyo shemeji wa mjini.
Koshimeja mjina nakwelaga lentola.
Bagosha. Oyo.
Hoyo mwanike.
Achana naye, mimi simjui huyu.
Jackie unajua Yaani kabisa unaenda kabisa na mwanamke kabisa unatuchanganya.
Ah, hebu niache bana jamani. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Hamna kabisa Jackie unafanya hivi mimi sawa tu Jackie.
Eh?
Mtu tunakutana siku moja tu unakuja kunishobokea, oh mpenzi mpenzi nini? Oh, asikia.
Hapana Jackie. Hapana Jackie.
Sasa
Jackie umeniumiza sana. Na ni rafiki yangu kabisa. Yaani kama kweli kunidanganya, kwa nini usingeniambia?
Afu of course mimi nilikutana naye siku moja tu.
Sasa siku moja
Tukakutana naye pale hapa, alikuwa anatoka kwenye maji. Siku ile natoka mjini.
Hapana.
Ndio nikakutana naye.
Siwezi kukuamini.
Afu sasa ameniambia kwamba mimi mpenzi wake, mpenzi wake wapi? Hamna, sio kweli. Mimi nakupenda.
Hapana Jackie, Jackie mimi nilikupenda sana lakini kama ndo umenifanyia hivyo umenivunja moyo.
Hamna, nakupenda wewe.
Sina uhakika kama unanipenda, kama umeweza kunifanyia haya yote sikujua mimi. Umenifanyia mangapi ambayo siyajui. Hautarudia. Nithibitishie kama kweli Jennifer sio mtu wako.
Hamna, sio mtu wangu.
Kweli.
Hata akirudi hapa yeye.
Nakupenda Jackie. Nakupenda sana.
Asante. Usilie sasa.
Mimi sina hata nguvu. Niache, sina hata nguvu ya kunyanyuka. Elisha,
Hebu nipishe.
Nini?
Wewe ndio kutembea na mdogo wangu?
Hapana, hapana Elisha. Hapana, mimi
Nipishe. Achana na mimi.
Elisha, mimi simjui, nakupenda.
Wewe Jack.
Kwani mimi ananijua, mimi simjui.
Haumjui wakati umetoka naye kule umeshikana naye mkono? Hapo sasa hivi unaniambia humjui. Achana na mimi. Achana na mimi. Jack. Siku zote ambazo nakwambia kwamba tuna mwanamke ambaye nataka nimuoe ndo huyu. Alafu leo unakuja kutoka naye.
Nilikuwa sijui, naomba unisamehe.
Jack, umenifanyia nini?
Baba, mimi nilikuwa sijui, naomba unisamehe tu.
Ulikuwa hujui nini?
Nilikuwa sijui kwamba
Umetembea na yule binti haujatosha tena unatembea na mpenzi wangu.
Kweli mimi simjui kweli Mai.
Haumjui umetoka kule Umetoka kule umeshikana mkono unaniambia humjui.
Haki ya Mungu mimi simjui. Chochote mimi simjui, naomba unisamehe.
Kumbe kuja kuniambia kwamba unanipenda hadi nyumbani kwetu ulikuwa ni uongo. Kumbe wewe umegeuka umekuwa nyoka ulipoenda mjini. Kwambia achana na mimi.
Karibu mzee wangu, karibu, karibu.
Oweja.
Na wewe nyanyuka uende nyumbani.
Mimi naendaje?
Toka hapo nenda nyumbani bana, nielewe, nenda nyumbani. Takucharaza vibao au nisikii? Na wewe twende nyumbani tukaelewane.
Sasa blaza ndio utanipelekaje hivi hivi unanivuta?
Jack. Jack. Jack.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Karibu. Alo bebe nango wena kwa kefi. Ongwena ko ngweno yoki.
Mama, tulia, nakuomba utulie mamangu.
Natulie ke.
Mama, samahani, nakuomba utulie mamangu. Najua wewe ni mgonjwa unaumwa. Nakuomba utulie mamangu. Sawa? Nakuomba utulie. Baba. Kashaga baba. Kashaga baba. Dada, Jenny, hebu sogea ukae pale. Kashaga nao. Kashaga nao.
Usiogope, kuwa free, sawa? Kuwa free, hapa ndo nyumbani.
Jack! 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 Jack!
Aliyo bebe onihubaga ginehe ūbebe? Ompandīkīla he?
Mama, naelewa mama.
Onihubaga sana.
Naelewa unavyojisikia, lakini mama, nimefanya hivi kwa sababu naomba tu unisamehe. Mdogo wangu, huyu ndo mzazi wetu, huyu ndo baba yetu.
Ha? Huyo ndo baba?
Ndo baba yetu.
Alikuwa wapi siku zote?
Ukisema hivyo unamkosea adabu mzee. Sikiliza. Sikiliza mdogo wangu, usipanic. Hebu ishi kwenye maadili ambayo tumelelewa na mama. Sawa? Mheshimu, ni mzazi wetu. Jeni, naomba ujisikie huru. Hapa ndo nyumbani. Baba. Mimi nafikiri haina haja ya kuongea mengi sana. Niombe mama hapa. Mama kwanza, shusha pumzi. Wewe ni mgonjwa mama yangu. Nikuombe usipanic sana. Usitumie hasira sana. Labda kama nimekosea basi unihukumu mimi. Kwa sababu mimi najua kama mzazi wetu wa kiume aliweza kukosea, basi ilikuwa ni huko enzi za zamani. Sasa hivi ameshajuta mama, ameshajutia makosa yake, anatamani kuwa karibu na familia yake. Hakuna binadamu aliyekamilika. Mimi nipende kuchukua nafasi hii kumwombea radhi mzee wangu. Mimi nafikiri unaelewa mama, maisha tunayoishi. Tunachekwa mitaani, tunanyanyapaliwa, hatufahamu baba yetu yuko wapi, lakini hatimaye baba yetu kwa nguvu za Mungu tumempata na yuko mzima, yuko hai. Na wewe mama yetu upo hai. Nikushukuru sana Mungu. Kuwa na moyo wa kuachia mama yangu. Kwa yote yaliyotokea, najua kila kitu. Mdogo wangu, wewe ni mdogo sana. Yaliyopo nyuma ya pazia ni makubwa mno. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba mengine yote tuachane nayo, tumpokee mzazi wetu. Huyu ndo baba yetu aliyetuzaa sisi pamoja na mama yetu mzazi ambaye ni huyu hapa. Na huyu unayemuona mbele yetu ni ndugu yetu anaitwa Jeni. Utofauti tu ni tumetofautiana mama. Unaona? Kwa hiyo inatakiwa tutaishi naye kama ndugu yetu tuliyetoka naye tumbo moja. Sawa sawa. Kwa hiyo mdogo wangu, nitaomba sana tuishi kwa kupendana, kwa kujaliana. Tusimnyanyapae ndugu yetu. Sawa? Baba, nikuombe mzee wangu umuombe samahani mke wako kwa sababu ulimtendea makosa makubwa sana. Sitohitaji nianze tena kuyasema, ila naomba tu ukiri kama kweli umeyaacha hayo mambo na hutorudia tena vitu kama hivyo. Mimi ndo hayo tu mzee wangu.
Nalumba sana ng'wana Jose, nilekejage iyo nakubegeja ikale ikala aho nakakubegeja yabubi. Nilekejage ipepo likiza lya giko lyakubeja giko. Ya nayelile nafukile naluha, nabona nize lulu kulomba samahani. Nilekejage ūkūlyenīlo nakabeja īlo. Ikabejiagwa ya malwa na banhū, nilangile nani ya kwilanga.
Bana bane nankolelaga ūsīng'we, aleka amashitendo ayo onibegejaga kūbūtongi ūkū. Mpaka mugashika aha, Mashibi nyingi duhu ayo obejaga. Nankūlīla twigashe lūlū hamo duhu tūsekele hamo. Mungu ng'wenekele amanile ishitendwa isho oshibejaga. Īgīko baana bane.
Mama, mimi niseme tu binafsi kwamba nimefurahi sana. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Nimefurahi sana. Pia mdogo wangu Jeni, labda utakuwa na lolote la kuongea. Ila zaidi, kabla ya yote mdogo wangu, kama tulivyoongea kule nyumbani tulikotoka, ondoa chuki. Ondoa chuki mdogo wangu. Kilichotimia chochote kile kilikuwa kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu alikuwa hajapanga, isingekuwa vile. Hebu mchukulie mama yetu kama ni mama yako mzazi aliyokuzaa. Uzuri mimi akili ya mama yangu naielewa vizuri, hata kuchukulia tofauti kabisa yani. Sawa sawa. Tunakupenda sana. Wewe ni ndugu yetu, wewe ni damu yetu. Sikiliza.
Usilie dada.
Usilie, Usilie.
Leka kukulila mwanone.
Usilie Jeni. Usilie. Huyu ni baba yetu. Tumsamehe. Usilie, sawa? Jisikie huru, jisikie uko nyumbani. Hapa ni nyumbani kwetu, sawa? Sawa mama. Baba. Mama. Mimi naomba nione kama kweli mmesameana. Mzee wangu nyanyuka na mama nyanyuka, mshikane hata mikono. Nitaamini kweli mmesameana. Tuwapigie wazazi wetu makofi. Karibu sana baba. Na sisi tunyanyuke wadogo zangu. Baba sogea.
Jamani, si unajua baba.
Iwe naye.
Asante.
Bebe nkoi. Nene nkoi yangu nateremke kumasilili kunu.
Akuzuka kujeni.
Koi nulu lushiku lungi, nulu hubita nushoka.
Nako kanga wage sitemo.
Yaya.
Ali mwapya pya kubejiagwa.
Koi, kabukaga nkoi, twifunye funye.
Ulijela.